Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto bwana. Naye ameweza kuibuka na lake bwana. Unajua ZARI kaondoka, kidogo mdada huyu bwana atapumua. Maana maneno maneno alikuwa ameshakuwa mengi sana.
Wataacha kumuongea kweli. Kila mtu alikuwa anaongea HAMISA. ZARI akionekana akaenda hata Mlimani City watasema kwamba huyo mwenzenu huko anakunywa Panadol sasa hivi za maumivu. Kwa maana yake stress sasa hivi zitapungua, yule msongo wa mawazo, yani watu kumwandama andama, unajua yani ujiulize unakuwa unaingia Insta unaweza kaiona kama vile chungu. Kila unapoingia unakutana na comedy za hivi. Ukipita kwenye page, kwa sababu huwezi kuingia Insta ukiingia tu kwenye account yako. Lazima kuna kupita pita kwenye page za watu zingine. Sasa ukikuta unapita kwenye page za watu zingine unakutana na ujumbe kama comment kama zote zinakuhusu wewe nini, kwa unaishi bila amani.
Ya, unaishi bila amani bwana. Sasa hivi kaondoka msemo wa Karima Story, jiji lipumue.
Kabisa. Jiji lipumue. Na watu wakamwambia Kalima Story, kumbe nao alikuwa anakupa pressure. Kwa ndio hivyo bana,
Anasema kwamba Karima Story, anasema kwamba maana alikuwa ametupelekesha hatari.
akamtupelekesha hatari sana. Lakini amekupelekesha kivipi? ZARI ipo kivyake.
Lakini ndo hivyo, Hamisa Mobetto bwana tena leo kaweza kutusanua hapa video ambayo inaonyesha yupo out anakula kula mapochopocho hapa na pale, anajipa burudani mwenyewe.
Da, hatari sana.
Alafu akaambatanisha na bwana na kaujumbe kangoma fulani hivi ambayo watu wengi wakatafasiri kwamba inawezekana mdada huyu bwana amua
Alikuwa na mawazo. Alikuwa na msongo wa mawazo.
Kwa na msongo wa mawazo, lakini kwa sasa hivi anakuambia no stress. Hakuna tena mawazo mawazo, anakula bata.
Kwa manake watu wanatafasiri kwamba uwepo wa ZARI ulikuwa na hakai sawa kabisa, yani haipo comfortable kabisa. Sasa kwa maana yake mimi yani kwa sasa hivi kidogo ameondoka, akaenda kwanza kupata bata. Mamsosi nini, sinaona.
Na unajua anaweza asiwe comfortable, sio kwamba yeye mwenyewe labda ndo anakuwa yuko comfortable, lakini yale maneno ya watu.
Yeah, maneno ya watu ndo mabaya. Yaani yeye unaweza kuwa wewe ukawa sawa, lakini wanavyokuongea, huyu hapa anaongea hivi, huyu anaongea, kila mtu anaongea la kwake. Sasa inakuwa sio maneno ya watu
Wanasema maneno ya watu sumu.
yanaponya na yanaua.
Yanaponya na yanaua. So unapopata wasaa kama huu wa kuweza kuona kwamba yule ambaye labda alikuwa anakupa mshike mshike kaweza kuondoka, basi unamshukuru Allah, unasema da, aisee, bora hata huyu kaondoka, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wananisema kupitia yeye.
Yeye.
Kwa bwana mimi naarisha mara nini, nikiposti picha zangu anakuja kucomment mambo ya hovyo.
Comment vitu vingine yani ambavyo viendani kabisa, kwa sababu ZARI kama ZARI haja hata kumuongelea HAMISA, ni toka amefika Bongo.
Unaona? Sema pia HAMISA kajitahidi sana. Kajitahidi sana kitendo cha kutojibizana na watu kuhusiana na watu wanaomtukana kwamba ZARI kaja ataharisha.
Okay. Ya amekaa kimya.
Right, kama angejibizana
Yaani angekuwa anajibizana nao hata kwenye comment ingekuwa nazua mengi sana, kwa sababu hiyo unajua kwanza mtu kujibu labda hata huenda hata angejibu endapo hata angemwona ZARI pia anamuongelea. Unaona, lakini ZARI alikuwa ni mtu yani kaja kwenye issue zake kabisa, hajamuongelea kitu chochote. Kwa naye HAMISA akawa ni mstaarabu, akatumia busara zake kama mtu mzima. Hakutaka kujibizana na peji yoyote kwamba mtu kaongea hivi na mimi nimjibu. Na wameongea mambo mengi sana. Mwisho wa siku ya maisha ya mambo burudani. Kwa hiyo inabidi anarudi kwenye maisha, watu nahisi watarudi kwenye maisha ya kila siku kama Juma alikuwa anavyokuambia. Sasa mnaweza mkaendelea na mambo yenu.
Wema alishindwa kuvumilia bwana.
Wema yeye bana yalimshinda. Wema unajua yeye alikuwa anaulizwa baadhi, kuna alikuwa kwenye comment mara si unajua aliambiwa nini, akaja akamjibu kwamba nenda huko Madale. Kwamba aliambiwa kwamba tuko busy sisi na usituambie sisi tuko busy na Madale. Akamwambia hivi, kama uko busy na Madale umefuata nini kwenye page yangu? Nenda huko kwa Madale. Kwa maana yake alikuwa anahisi kama yuko panic.
Kuna ile nyingine ile bwana.
Ya
Ile sijui aliweza kuandika andikaje au mimi nakumbuka mbali ile ya kuvaa nali.
ile ilikuwa bado South, hajaja, alikuwa bado yupo South za the boss.
Lakini vile vile Wema alionyesha hana shida na ZARI. Sasa alikuwa anasema bwana vipi bwana tunamtaka ZARI kwenye Kuku Sema haina shida.
Kuku Wema akasema fresh, kama atakubali, kama atakuwa na muda akuja kufanya kazi fresh, tunakuja tunafanya kazi. Na ingekuwa ni bonge la issue sana mtandaoni.
Timu HAMISA wapumue bwana.
Sasa hivi kidogo mambo yatakuwa watapumua.
Timu Tanasha wapumue.
Timu ZARI pia wanahisi wataishiwa nguvu kwa sababu wataongea nini sasa hivi?
Wataongea nini?
Kwa maana yake zamani kwa wanaongea walikuwa na nguvu kwa sababu ZARI alikuwepo, na yani walichokuwa wanafurahia wenyewe ni kumuona ZARI yupo na Mondi, yuko na ile familia. Kwa yani wakiona alafu wanaweza kusema hivi, kwa mfano ile kauli ya kwamba ukoo umejaa ndio kwa wanaitumia sana, kwa sababu walikuwa wanachukulia kwamba HAMISA amekataliwa, halafu yeye ZARI anakuja anaonekana uchawi si ni, alafu wanakuja kumuona HAMISA yeye ZARI kakaa na familia, maanake anakubalika kwenye familia ile.
Alafu wengine wana jumpiana jumpiana. Na uchawi naona neno
Sasa nakamwambia kwamba ukoo umeshajaa, wewe si nini, HAMISA na hala
Niliona jana bwana pia niliona habari jana bwana moja kwamba DIAMOND eti kama follow yule mtoto wa Dylan.
Dylan. Na watu wana mambo.
Watu wana mambo bwana. Sasa mimi nikafuatilia nikaja nikakumbuka hii habari hii itakuwa ni uongo kwa sababu DIAMOND pale mara ya kwanza
Ile akaunti ya kwanza.
akaunti ya kwanza alikuwa amemfollow mtoto wake.
Mtoto wake.
Unaona alikuwa amemfollow, lakini kwa sasa hivi hii ni mpya.
Hii bado ni hii ni mpya hiyo.
Hii ni mpya manake sasa alipofungua hivi mpya manake ile ya kwanza si ndio alimfollow.
Yeah.
Kwa hiyo ya pili hata kuwepo automatically.
Kwa maana labda tena unfollow.
Labda tena waje tena unfollow, unaona?
Lakini yeye mtoto kamfollow baba, mama na kwa sababu ukiangalia pale nani Dylan amefollow watu watano. Amemfollow nani NJ mtoto wa Tanasha, babake, alafu na HAMISA mwenyewe, alafu na mama na Fantasy.
Okay.
Kwa yani ka bibi yake, yani bibi yake za mama na Fantasy ndio kafollow watu watano tu.
Okay. Mama Dangote mswaki.
Hayupo.
Pigwa mbali.
Sasa hapo ndo nashindwa kuelewa sasa kwa nini ni nini.
Asi hawapo sawa.
Lakini kwa maana yake aweza kumfollow mtoto. Da, hatari sana.
Hawapo sawa.
Tutafanyeje? Tutafanyeje sasa ndugu yangu? Sisi tumezikuta hamna, ni watano tu.
Tangazo akinaye sema.
Yaani ni HAMISA, DIAMOND, bibi mtu ambaye ni kiza mama, Fantasy, NJ, tosha. NJ ndugu yake.
Sema ni analie NJ yeye pia ni moto.
Nani?
NJ.
Ni Nasibu.
Nasibu Junior yule.
Yeye si kamfollow mama yake tu.
Hebu ngoja niangalie hapa hivi watu ambao kawafollow hapa.
Nani huyo atakuwa sio NJ OG.
Huyu atakuwa ni fake. Huyu hapa naye pia kafollow watu watatu tu.
Okay.
Tanasha, DIAMOND, Dylan.
DIAMOND.
Bas. Kumbe
Asivi, DIAMOND asivi zamani alikuwa tu ni alikuwa ni Tanasha peke yake. Unaona, alikuwa ni Tanasha peke yake. Unaona hapa si ameongezeka na wanaosema kwamba ka manifold kafanyaje, alikuwa amemblock baba mtu. Unaona si yupo asivi fresh, alafu na huyu hapa na D Dylan.
Ni Dylan. Kwa hiyo pia kumbe huyu yeye amefuata watu watatu tu.
Watatu tu, alafu yule ni watano. Ndio maisha yalivyo ndugu yangu, tufanyeje? Watoto wa mastaa.
Kwa huyu pia ameona nali huyu mtoto wa Tanasha amemfuata mtoto wa HAMISA tu, lakini sio HAMISA.
Sio HAMISA.
Na mtoto wa HAMISA naye amfuata mtoto wa Tanasha tu, lakini sio Tanasha.
Sio Tanasha ya. Na sio wale wengine tena, wale wazali wenyewe kule wenyewe bado.
Hawezi hawajaungana. Ni unyama unyama.
Kwa si unaweza kufollow tu ndugu zako ili ukikua na wajue kwamba mzazi kwa maana yake
Kwenye akaunti yangu kuna hii na hii na hili na hili na hili. Hawa ni wanani? Hawa ndugu zangu.
maana ndugu zangu hawa, si unaona huyu watu fulani, huyu tuna sasa, lakini si wazazi. Yaani maana yake ile watoto ili mzazi aweze kumfollow Princess Tiffah, maana yake Tanasha awe na ukaribu na ZARI, yani maelewano, ili aweze Dylan kumfollow nani Nillan, ZARI na HAMISA wawe na ukaribu, yani maelewano ambayo yako fresh.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo.
Kweli kabisa. Bwana, ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.